Cha siku ya leo ni sehemu ya nne ya somo letu. Ni sehemu ya nne ya somo letu. Ni sehemu ya nne ya somo letu ambalo lina kichwa kinasema Mungu hutumia sadaka kama njia ya kumfanikisha mtu. Ni sehemu ya nne ya somo letu. Mungu hutumia sadaka, hutumia sadaka, hutumia sadaka kama njia ya kumfanikisha mtu. Na kitabu ambacho tutakaa nacho leo ni kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 8 na wa 10, kisha tutaluka tutaenda mstari wa kwanza na wa 7. Kwa tutaanzia chini tutapanda juu. Haleluya.
Amina.
Sina vizuri hadi huko?
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa 8 na wa 10. Baadaye tutaluka tena mstari wa kwanza hadi wa 8 au wa 7 sio mbali.
Mwanzo 15 mstari wa 8.
Na wa 10. Unasemaje mpendwa wangu?
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitailisi? Mstari wa 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana njiwa.
Okay.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea kwa mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Inatosha. Baadaye tutarudi nyuma mstari wa kwanza hadi wa 7, lakini sasa tuanzie hapo. Cha kwanza, na kwenye kipengele cha leo nataka tugusie kidogo kwa nini njia. Unajua tunapozungumzia masuala ya sadaka na mifumo ambayo Mungu anaweza kafanya kupitia sadaka iko mingi sana, lakini kwenye somo letu somo letu linagusia habari ya Mungu kutumia sadaka kama njia. Tunaelewana eh?
Amen.
Kuna utofauti Mungu kutumia sadaka kama ufunguo wa mafanikio ya mtu, lakini kuna utofauti wa sadaka kutumia ili ambariki mtu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunajifunza somo ambalo tunagusia Mungu ambavyo anaweza kutumia sadaka kama njia ya kumfanikisha mtu. Kama nini? Njia. Kama njia. Na natamani tuende na wewe na sasa na tafsiri ambayo Mungu ameachilia ndani yako kwenye ile somo ili tuweze kwenda pamoja kwenye ile somo. Kwa nini? Kwa sababu kama hatutaweza kukaa kama njia kwa namna Mungu anavyotaka tujifunze, inaweza ikatusumbua kidogo, kwa sababu kuna watu ambao wao wanachukua wanatumia sadaka kama ufunguo. Ni sahihi kibiblia kutumia kama ufunguo, ni sahihi. Haleluya.
Amina.
Lakini unaweza ukafungua na usiingie. Umesikia nilichosema?
Amen.
Anaweza akakubariki Mungu, lakini asiingie na wewe kwenye mayo mafanikio. Haleluya. Kwenye hizo baraka. Najaribu kusema na wewe kwa namna hii iweze kukusaidia, maana kuna mwingine anasema sasa nilijifunza kwamba ufunguo sawa, unaweza ukafungua sadaka, inaweza ikatumika vizuri kama kufungua baraka zilizofungwa. Ni kweli kabisa. Na Mungu atapofungua baraka zile, manake Mungu anaweza akawa anaendelea na mambo yake na asishikamane nayo kwenye baraka zile, kwa sababu alitaka ufungue. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika hizi njia zote ambazo mifumo yote ambayo Mungu ametumia sadaka ambayo ametufundisha na anaendelea kutufundisha ili kusaidia maisha yetu au kutengeneza mazingira ya duniani kwa njia ya sadaka, huwa Inakuwa na michakato yake tofauti. Sawa? Kama sadaka ikitumia kama ufunguo, baada ya kufungua, maana kuna mchakato mwingine wa kupatana na Mungu kwenye hizo baraka. Lazima ufahamu. Na ndio maana kuna watu ambao wanaweza kufanikiwa kabisa kufunguliwa uchumi wao, lakini baada ya kupata uchumi, uchumi hauwezi kudumu tena. Wanapata changamoto za kiuchumi. Sawa? Wanapata changamoto za kiuchumi au za kimafanikio ndani ya mafanikio yao. Mungu anaweza akakupa mtaji na akakupa na wazo la biashara, alafu changamoto za biashara zikawa zimebaki zinakusubiri. Mungu anaweza akakupa biashara au akakupa kitu cha kimafanikio, sawa, na kile kitu kikageuka kuwa tatizo kwako mwenyewe. Usema nini unasema? Kwa sababu mafanikio wakati wote yanapotokea yanaweza akatumiwa na mtu yoyote kutegemea akili au mpango wa huyo mtu. Kwa mafanikio shetani anaweza akatumia kama silaha kwa ajili ya Wakristo, lakini mafanikio ya Mkristo yanatumika kama silaha ya kuwa Ukristo. Lazima ufahamu kwenye kitu hichi cha mafanikio kuna michepuo mingi kule ndani, na ndio maana Mungu anapotufundisha kama njia, kuna kitu kingine kabisa, kuna kitu kingine tofauti na kama ufunguo. Watu wengi wamekaa kutamani Mungu watoe sadaka zao ili iwe ufunguo, lakini ukitoa kama ufunguo, maanake Mungu ataishia kwenye kufungua tu peke yake. Kule mbele unatakiwa uanze kutembea, aidha uanze mchakato mpya na Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtapatana na Mungu la agano la kufungua, sawa?
Amina.
Lakini maisha ya kule ndani Mungu hana mapatano naye. Unaweza ukapatana na Mungu akakupa mtoto. Ukizaa mtoto atahitaji mapatano mengine, agano jingine kabisa. Si kuna mtu ananielewa?
Amina.
Unaona Mungu, mbona mtoto huyu ulipa wewe? Mbona biashara ulipa wewe? Mbona sasa imekuwa tatizo? Anasema hata mimi nashangaa, kwa sababu hatukupatana kwenye swala la biashara, tulipatana kwenye ufunguo kwenye biashara. Pande zote unaweza ukapatana na Mungu kwa habari ya mume au mke. Mkipatana maana ni mafanikio duniani. Haleluya.
Amina.
Mtapatana kwenye hatua ya kwanza ya kuoa na kumpata. Lakini swala la kule ndani ni patano lingine la kule ndani. Ukimwambia watoto ni patano lingine la kule ndani. Haleluya.
Amina.
Usipopatana mnaishi kama wapagani wengine tu, na utatabika kama wapagani wengine tu. Sio, unanielewa?
Amina.
Ndivyo ilivyo. Ikiwa kama ufunguo, ujue kuna mahali Mungu anaishia. Lakini ndio maana Mungu hawezi kufanya zaidi ya agano. Hawezi kufanya zaidi ya nini? Ya agano. Mlipatana agano la Mungu kwa ajili ya kufungua. Na ndio maana Biblia kwenye kile kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8 unasikia? Tani kidogo tukusia hapo kidogo. Natamani kukujengea kitu hiki kikusaidie siku za usoni. Mungu anaposema ufunguo, afu baadaye akakufungulia ukaanza kusema asante Mungu akunifungulia, ukawa unafurahi unafikiri kila kitu itakuwa sawa kwa sababu amekufungulia yeye. Twende.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Aha. Aha. Inatosha. Yaani ukibisha anakufungulia, hakupi. Anakufungulia. Lazima ujue. Ukipata na kuomba anakupa, hakufungulia. Tunaelewana eh? Kwa atakuletea baraka zilipo, hatakupa mfumo wa kutafuta baraka. Tunaelewana?
Amina.
Ukiomba atakupa kama ni mahindi, kama ni viazi, lakini hata kuonyesha shamba la viazi. Atakupa viazi. Sema gumu. Ni lazima hapo mjichanganue muweze kujua. Na ndio maana matatizo ya kiuchumi kwa watu wakati mwingine yanatokea sio kwa sababu Mungu siye ndiye aliyefanya, ni yeye aliyefanya. Tatizo liko kwa watu, namna ambavyo wameingia kwa Mungu na namna ya kukaa na Mungu kwenye hiyo jambo. Haleluya.
Amina.
Walibisha. Walibisha. Mungu, nataka nione mafanikio, nifungulie nione, nione na macho na kweli atakufungulia. Utaona hela kwenye ulimwengu wa roho kabisa kabisa, utaona milango ya dhahabu kabisa. Lakini utapoamka asubuhi hata mia hauna, afu unamuuliza Mungu, hela za usiku ziko wapi? Anasema ziko kwenye ndoto. Haleluya.
Amina.
Usishangae. Mchakato huu ni muhimu sana kwa mtu anayehitaji mafanikio, hasa ya Mungu. Hasa ya Mungu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Unapoingia kufanya jambo la kisadaka na Mungu, la kufanya agano, ni lazima ulichunguze hilo agano vizuri, usilikimbilie haraka. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana watu wengi inawachanganya sana. Hata wanapofika mahali anajua kabisa, wanasema sadaka ya zaka ni funguo pia wa mafanikio. Sio hivyo? Atatoa sadaka ya zaka kwa uaminifu, lakini anataka kama ufunguo. Kama nini? Kama ufunguo. Kwa hiyo Mungu atakuhimiza kutoa zaka na mafanikio hata kama huna, atakuhimiza kutoa zaka. Kwa nini? Kwa sababu ni kama ufunguo. Habari za kule ndani za namna mfumo wa uchumi mpaka ufanikiwe, hujaingia na Mungu hapo. Haleluya. Agano hapo halijafika huko. Halijafika. Kwa hiyo namna hii. Kazi ya sadaka inafanya agano. Inafanya agano. Inaweka mipaka ya agano. Haifanyi tu peke yake agano. Inaweka mipaka ya agano. Mipaka ya nini?
Ya agano.
Ya agano. Inaweka mipaka ya mafanikio ya kiagano. Mipaka ya mafanikio ya kiagano. Kuna mambo mengine ukiyasoma kwenye Biblia utashangaa sana. Alipowaahidi wana wa Israeli kwenda nchi ya Kanaani, aliwaambia wazi kabisa kwamba nitahakikisha mnafika. Sawa? Na walikubali. Lakini alipokasirika njiani, aliua wana wa Israeli zaidi ya milioni 2 jangwani. Jangwa zima litapakaa mizoga ya wana wa Israeli. Sawa? Lakini baada ya miaka mingi waliposema wewe Mungu sio mwaminifu, akasema hapana, mimi ni mwaminifu na ndio maana sikuvunja agano langu. Asema lipi? Na ndio maana mimi sikuangamiza wote jangwani, niliwaleta nchi ya Kanaani. Angalia waliowaleta, alileta watoto wao. Waliozaliwa jangwani ndiye aliyowaleta. Lakini wale watu wazima wote walifia jangwani. Kwa sababu nafikiri watu watatu au wanne. Wakina Caleb, wakina Yoshua. Sasa sasa kwa nini? Na ndio maana inapofika mahali masuala ya kiagano, hasa yanayohusu sadaka, nenda kaangalie vizuri hilo agano. Unaweza ukapatana vizuri agano na Mungu, na hasa hizi sadaka zinaweza kimbilia, kuna agano hili, tutoe sadaka, unatoa. Nenda taratibu ujue kwanza haja yako.
Kuna mahali inawezekana haja yako ni tofauti na agano. Kuna watu wameweka maagano na Mungu kupitia sadaka, lakini hao maagano hayawahusu. Mwingine hajanisikia vizuri. Unaweka agano na Mungu la kibiashara kwa sababu Mungu anafungua milango kwenye sadaka kwa njia ya biashara, na wewe Mungu hajakuita mfanyabiashara. Hivyo naelewa ninachosema?
Amina.
Ni kweli umepatana na Mungu habari ya biashara, lakini Mungu hakukuita kama mfanyabiashara. Kwa ukiingia kwenye biashara, biashara zitakusumbua kwa sababu sio sehemu yako. Umesikia ninachosema makini kwenye maagano? Ngoja nifundishe kidogo. Twende kwenye kile kitabu tena cha Mwanzo, ile sura ya 15 mstari wa kwanza na wa saba. Alafu tutaiunganisha vizuri taratibu. Mwanzo 15 mstari wa kwanza na wa saba.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kulisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekulisi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Okay.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uilisi.
Ndio. Vizuri. Mstari wa 7.
Wa 7.
Biblia inasema wazi kwamba Mungu wakati anazungumza na Ibrahimu, ni Mungu aliyemtokea Ibrahimu. Na Ibrahimu mashaka yake kwa sababu mfanyakazi ndiye atakayerithi mali zake, ambaye alikuwa kama waziri kwenye familia yake. Biblia inasema wazi kabisa, Mungu alikataa akasema, mimi sina kusudi la huyo mtu kumiliki mali zako, sitaki mlisi huyo. Haleluya.
Amina.
Unajua kwa nini alikataa? Kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwepo kwa ajili yake. Sasa nataka uanze kuona pale chini Biblia inavyosema, wakati Mungu amepanga kabisa hii mipango na hakumwambia huyu mtu, na huyu mtu amefika mahali anaanza kuona ugumu, na Mungu amenyamaza. Amefika mahali Mungu amefika mahali huyu mtu anasemaje? Anasema, nipateje kujua kama nitapata? Nipateje kujua kama nitapata? Angalia Mungu anamwambia sadaka. Anamwambiaje? Sadaka. Ili upate kujua kama utamiliki sadaka. Nataka anza kuelewa kidogo kwamba shida iliyokuwepo kwa Ibrahimu, shida iliyokuwa ndani yake kwenye masuala ya uzao ilikuwa ni masuala ya mafanikio ya kimungu kwenye uzao. Haleluya.
Amen.
Hayakuwa masuala ya uzao, lakini Ibrahimu aliitazama kwa jinsi ya uzao, lakini Mungu alitazama kwa jinsi ya mafanikio ndani yake. Mafanikio ya kimungu ndani. Yeye alitazama habari ya uzao, lakini Mungu alitazama habari ya mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Anapofikiri kama hizi mali, nani atamiliki mali zangu zote? Nataka nikuongezee kidogo kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3. Mstari wa 7 hadi wa 14. Nitasoma ya kwanza. Fahamuni basi ya kuwa wale walio imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Walio imani ndio wana wa Ibrahimu. Asema andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani, mstari wa 8, kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani. Ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa sikiliza.
Tukienda kwenye imani yetu ya Kikristo, ina baraka za kimwili ambazo Mungu ameziweka sawa sawa na baraka ambazo aliweka juu ya Ibrahimu. Umesikia hicho sasa? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Imani yetu tunapoipokea tu, ndani yake kuna agano la kibaraka la Kiibrahimu kwa njia ile ile zimetunzwa ndani ya imani. Ukiuliza kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka mchakato ni ule ule. Sio tu kuwa na Mungu na mipango mizuri juu yako haimaanishi hiyo mipango itatimia kwa sababu na mipango mizuri. Kwa Mungu alihitaji sadaka, anahitaji sadaka kama agano. Haleluya.
Amina.
Kama agano, lakini Mungu anahitaji sadaka ndani ya Ibrahim, anahitaji sadaka kama njia. Hahitaji sadaka tu kama agano, anahitaji kama njia. Nilizungumza pale nyuma kidogo utofauti wa njia na ufunguo wa sadaka. Tuelewana? Haleluya. Na ndio maana ukianza kuangalia zile sadaka ambazo alikuwa amezitaja Mungu kwamba upate kujua kwamba utamiliki, nenda kaangalia, utaanza kuona vitu vikubwa anavyogusia kule ndani. Hebu rudia ile mstari wa 7 na 8, wa 8 na wa 10. Ngoja nisome mwenyewe. Ngoja nisome. Ngoja nisome. Kuna vitu nataka uvione hapo vizuri sana. Nataka uvione vizuri. Biblia inasema hivi. Akasema, "E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi?" Hajaeleza anarithi nini. Tunaelewana? Hofu yake ilikuwa kwenye uzao, lakini mpango wa Mungu ulikuwa kwenye mafanikio. Sawa? Nipateje kujua kama nitarithi? Tuko pamoja? Angalia mstari wa 10, anasema akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Sasa kama tukipata nafasi, Mungu akitupa mbele, tutachambua sadaka. Ndama wa miaka 3 lilikuwa ni agano la alipata na Mungu kwa ajili ya uchumi wa namna gani? Haleluya. Anaposema ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na wananjiwa. Sasa njiwa wakubwa hawa na wadogo, kondoo na mbuzi ni aina ya sadaka ziko hizi. Sisi tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Si kuna ng'ombe? Sawa? Kuna kondoo, kuna mbuzi, kuna ua. Sawa? Kuna mwananjiwa, maana ziko tano. Ziko ngapi? Na Biblia inaeleza kati ya sadaka hizi tano zote, kila sadaka ina agano lake tofauti na lingine. Mungu akitusaidia kule mbele tutajaribu kugusia kwa undani kuchambua yale mambo ambayo Mungu ameeleza kwamba kosa hili, ili jambo hili likitokea, ukitaka kufunguliwa kwenye hili unahitaji kondoo wake wachanga au ng'ombe dume au jike. Ile kutofautiana jinsia ni kwa sababu ya namna ya lango tofauti, ni njia tofauti ya mafanikio. Hasasa za kike zilitumika kwa ajili hizi, majika ilitumika kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya dhambi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisikilize vizuri. Anapotaka Mungu anampangia na sadaka. Ukisoma kile kitabu vizuri utaanza kuelewa. Anampangia na sadaka. Hebu washa. Anampangia na sadaka. Unajua kwa nini anampangia na sadaka? Na namna ya kuiteketeza sadaka. Hakumruhusu aweze kuiteketeza sadaka. Tunaelewana?
Amina.
Alikaa kama mlinzi wa sadaka. Lengo lake nini? Lengo lake moja tu. Anataka nini Mungu? Anachotaka kwenye mchakato wa kiagano lisije likafanyika kosa la kibinadamu ndani ya sadaka. Yes. Lisije likafanyika kosa la kibinadamu ndani ya sadaka. Tutatazama na zingine kidogo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sadaka ambayo Mungu anapotaka kufanikisha mtu kama njia ni sadaka ambayo Mungu anahitaji kuhusika moja kwa moja kwenye hiyo sadaka, kwenye mchakato wa sadaka. Anataka kuhusika moja kwa moja kwenye hiyo sadaka.
Na kwenye mchakato wa sadaka. Na kwenye mchakato wa sadaka. Na kwenye mchakato wa sadaka. Mchakato wa sadaka. Mchakato wa sadaka. Kosa la kwenye mchakato wa sadaka linaondoa mamlaka ya kisadaka kwenye sadaka. Kosa la kwenye mchakato wa sadaka linaondoa mamlaka ya sadaka kwenye hiyo sadaka. Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, hii sadaka moto ulishuka toka mbinguni. Sawa? Ulishuka toka mbinguni, uliteketeza ile sadaka. Maana aliposubiri hata jioni, ile sadaka ghafla. Utajiuliza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hii sadaka ambayo inatumika kama njia ni tofauti na sadaka zingine? Maana kuna vitu kwenye sadaka zingine inawezekana Mungu akakwambia utoe sadaka, lakini asitake kukaa kwenye mchakato wa sadaka. Lakini sadaka ya namna hii Mungu anataka akae kwenye mchakato wa sadaka, anakusimamia toka mwanzo hadi mwisho. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia mambo ya Walawi, twende hata mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ile sura ya 17 mstari wa 11 na ule wa 12. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Ya 17. Sura ya 17. Soma mstari wa 11 na 12 peke yake.
Kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu.
Sawa. Kwenye masuala ya sadaka inapokuwa inatolewa, huko ameenda kwa jinsi ya damu kama zamani, Lakini tunajumuisha sadaka kwa sababu ilikuwa inatolewa sadaka ile damu yake, damu inatumika sehemu yake, lakini pia nyama yake ilikuwa inatumika sehemu yake. Tunaelewana? Lakini anasema ametoa lengo kubwa kufanya upatanisho kati ya nafsi ya mtu na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mchakato wa sadaka inapotolewa, kunapoleta shida, maanake kuna haribu muunganiko wa Mungu ndani ya ile sadaka. Anautaka muunganiko wa Mungu unaharibika ndani ya ile sadaka. Kwa kama kuna matakwa, kuna mambo Mungu alitaka kupitia ile sadaka na yeye kusimama kwenye ile sadaka, maanake mfumo na mchakato mzima wa ile sadaka unapokosewa kabisa, Mungu anapoteza nafasi, akawe sadaka inapoteza nafasi ya kumfanya Mungu akae au atende jambo kupitia ile sadaka. Haleluya. Haleluya. Nimejaribu kwa namna hii uanze kuelewa kidogo, kwa sababu ukienda kwenye Biblia, moja ya sadaka ambazo zisimamia namna hii zilitengeneza mafanikio ya moja kwa moja kwenye taifa la Israeli, au itengeneza mafanikio ya moja kwa moja mahali husika. Kwa mfano, hii ni sadaka ya kwanza ambayo Biblia inaeleza juu ya namna ambavyo mchakato wake ulikuwa mgumu kidogo, na ndio maana unakuta sadaka za namna hizi huwa haziachagi mtu bila kujaribiwa.
Sadaka ambayo Mungu anataka itumike kama njia ya kukufanikisha lazima iwe na jaribu kwa ajili yako. Lazima iwe na jaribu kwa ajili yako. Ni ngumu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kufuatilia hatua moja baada ya nyingine, na mahali pengine unapofikia anakuachilia mahali anakupa jaribu. Na ndio maana alipofika mahali pale akatekeleza kile choteka, ndege wakaja na yeye akakaa pale akafukuza ndege mpaka usiku wa manane, na Mungu amenyamaza kimya. Si ninavyosema ule mstari wa 11. Alifukuza ndege Ibrahim hadi usiku mpaka usingizini. Ndipo Mungu anashusha moto wa kuteketeza ile sadaka. Unasikia ndani yako anakusukuma kutoa sadaka, na unaona sadaka unataka kutoa ni sadaka ambayo hujawahi toa kwenye maisha yako. Sawa? Alafu ghafla na nakwambia kabisa kwa ajili ya jambo lililoniomba. Alafu nafikiri Mungu utamkuta kanisani. Kumbe Mungu anakufuatilia kila hatua ulionayo kwenye hiyo sadaka. Unafika unasema, Mungu mbona? Ndiye Mungu mbona sasa sielewi? Anakuambia uelewe nini? Kwa sababu akikwambia utoe anaendelea kuifuatilia ile sadaka. Kwa sababu ile sadaka ni kwa sababu kama njia ya Mungu ya kusimama na wewe kwenye ile sadaka. Kwa sababu unapozungumza kwenye ile agano, ni agano ambalo Mungu alianza kulisimamia pamoja na taifa la Israeli. Haleluya.
Amina.
Si agano ambalo watu walikuwa wanasimamia peke yake, ni agano. Sadaka za namna hii zinafanya agano ambalo Mungu na wanadamu wanasimamia jambo moja, wanatembea kwenye jambo hili. Mungu anahusika kwenye hilo jambo moja kwa moja. Unapata hela, alafu nakajaribu kanaingia hapo. Alafu sadaka hiyo na kwako unasema kwa kweli Mungu nitajitahidi. Anasema ndio, jitahidi. Nitajitahidi. Nitaongezea na kuongezea pia, sawa. Nasubiri. Na tumepata tumetumia. Alafu anainua matatizo ambayo yatahitaji hela. Anainua changamoto ambazo zitagusa moja kwa moja, utafikiri zinaona hela iko ngapi. Zinahesabu, utafikiri zile changamoto zinahesabu hela ulionayo. Zinakuwa ni sadaka ngumu sana. Lakini ndio sadaka ambazo Mungu anaweza kusimama pamoja na watu. Utaikuta sadaka nyingine kwenye kile kitabu cha Nyakati, nafikiri Nyakati wa Pili ile sura ya 5. Ukisoma ile sura yote utakutana na hiyo sadaka. Utakutana na hiyo sadaka ambayo ilitolewa kwa ajili ya kuweka wakfu Israeli, Yerusalemu. Yerusalemu. Nyakati wa Pili sura ya 5. Ukiendelea kusoma kwenye hiki kitabu, hiyo sura ya 5 na ya 6 zote zinaeleza walipoanza kumsifu Mungu baada ya kuandaa ile sadaka, utukufu wa Mungu ulijaa mahali pale, na watu walishindwa hata kufanya huduma yao waliokuwa wamefunga na kuimba mahali pale. Na kilichotokea mwishoni, kilichokuja kutokea, Mungu alikuja kuteketeza sadaka kwa moto wake. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii walikuwa wanaweka wakfu Yerusalemu. Walikuwa wanaweka wakfu Yerusalemu. Wakachinja ng'ombe zao na kila kitu, lakini ilipofika kumaliza maombi, ilipofika mahali Mungu alihitaji kuingilia kati mwenyewe kwenye ile sadaka. Utasema kwa nini? Kwa sababu kama sadaka inatengeneza agano kwa mwanadamu, kama sadaka inatengeneza agano kwenye nchi, kama sadaka inatengeneza agano kwa Mungu, katika sehemu hizi ngapi? Ngapi?
Kwa mujibu wa Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari ule wa 19 na wa 20 kwamba tutakula mema ya nchi. Hatuli tu mema ya Bwana, tutakula mema ya nchi. Kwa kama Mungu anahitaji kumfanikisha mtu, ni lazima hizi sehemu tatu zihusike. Na ndio maana sadaka inapokuja kwa jinsi ya kidunia au ya kibinadamu, Mungu anapotaka utoe, ni lazima utaona Mungu akianza kuzungumzia habari ya mahali anapotaka kupokelea hiyo sadaka. Tunaelewa? Na ndio maana kuna sehemu nyingi ambazo akina Ibrahimu alitoa zilikuwa zinaitwa sehemu ya mlima wa Mungu na kadhalika na majina mengine. Ni mlima wa Mungu, unaitwa mlima wa Mungu. Sasa sielewi kwa nini walifika mahali wakaanza kuita mlima wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii. Kama agano inasimama sehemu zote tatu, maana katika maisha ya mtu huyo, katika hilo jambo la kiagano ambalo Mungu ametaka kutumia sadaka kama njia, maana Mungu na mwanadamu watakuwa waamuzi kwenye hayo mafanikio. Haleluya.
Amina.
Hawi Mungu peke yake kuwa mwamuzi, lakini hata mtu. Na sio kwamba Mungu kwenye kila mahali ambapo mafanikio ameachilia anataka awe mwamuzi. No. Sio kweli. Sio kweli. Mara ngapi umeomba baraka akakupa? Mara ngapi umeomba vitu akakupa na asikueleze namna ya kuvitumia? Mara ngapi? Mara ngapi? Haleluya. Mara ngapi? Mungu anaachilia anakupa, lakini hakuambii namna ya kutumia. Lakini sadaka za namna hii ni sadaka ambazo Mungu anahitaji na yeye awe na mamlaka ndani ya hayo mafanikio. Mamlaka ya Mungu, mamlaka ya Bwana, mamlaka ya Mungu. Utakuta Mungu akihusika moja kwa moja kwenye mafanikio ya kwako. Sio kwa jinsi gani? Kwa sababu Mungu akiingia na mamlaka yake mahali, maana anaeleza na namna ya kutafuta mafanikio. Haleluya.
Amina.
Sisome Biblia yako vizuri. Baada ya agano la nchi ya Israeli ambayo ilikuwa inaitwa Kanaani, tunafahamu Mungu aliweka sheria hata namna ya kupanda na kuvuna. Sawa? Alisemaje? Nchi nayo inatakiwa na weekend. Ukilima miaka 6, mwaka wa 7 inapumzika. Itakuwa na Jumapili na yenyewe. Sio ndio ilivyoandikwa? Hata kama shamba la mizabibu umepanda, utavuna miaka 6, mwaka wa 7 bora zile ndege na wanaopita, lakini usiende kuchuma wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hata miti ya matunda ilivunwa miaka 6, mwaka wa 7 ulikuwa na weekend. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka namna hii kwa namna ya kiagano. Nimesema nchi ina nafasi yake kwenye mafanikio. Haleluya. Unaweza ukapatana na Mungu kwenye mafanikio, alafu nchi ikakukataa na mafanikio yako yasifanikiwe. Umesikia nini? Mungu anaweza akapatana na wewe, lakini kuna mahali anasema, utasikia Mungu akisema bado nchi hamjapatana. Nyakati wa pili 7:14 nasemaje? Mlango wa 7 mstari wa 14 nasemaje?
14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Inatosha. Kwa nini Mungu anakuja mahali anaanza kushughulikia na nchi? Kwa sababu unaweza ukapatana na Mungu na nchi ikawa kikwazo kwako. Unaweza ukapatana na Mungu na nchi ikawa kikwazo kwako. Ukimwambia Mungu, mbona sasa nimeomba, nimefanya kila kitu, mbona sasa sioni chochote? Anasema nchi.
Imefanya nini? Na ndio maana kuna muhimu sana kujua ni wapi ambapo unatakiwa kufanya na unatakiwa ufanyeje. Wale ambao tunapanda mbegu za sadaka zetu kama ndege ni tatizo sana. Kuna ndege wanapandaga miti, si unajua eh? Popote pale wanapanda. Kuna wakati unatamani kila mahali ukajaribishe. Uwe na uhakika kabisa hilo ndio itakuwa tatizo lako na anguko lako. Kwa sababu sadaka ambayo Mungu anahitaji kutumia, na yeye anahitaji kuwa msimamizi wa ile sadaka. Akikosa ile sadaka, ikikosa uhalali na sehemu sahihi ya kutoa ile sadaka, maana yake ile sadaka umepoteza, lakini umeingia kwenye kosa la kisadaka. Ndio yafundisha kosa la kisadaka, mnakumbuka eh? Sijui kama mnakumbuka. Ukikosea kwenye sadaka unaingia kwenye laana ya kisadaka. Haleluya.
Amina.
Ni makosa watu wengi yanawakosa sana. Na ndio maana ni muhimu sana, hata kama watu wanataka utoe na wewe unaona ndani yako wasema hapana, lazima uhakikishe ndani yako hutoi. Kwa nini? Kwa sababu kosa lake litakugharimu. Ngoja nijaribu lugha nyingine. Sadaka imesimama kwa niaba ya mtu pia. Kwa akikosea mahali alipokosea, maana kana kuwa amefungwa kwenye alipokosea. Kwa hiyo kama ni nchi au ni madhabahu inamfunga. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja nijaribu namna hii, utanielewa tena. Nitumie lugha nyepesi au ngumu kidogo. Una hati ya nyumba, tuko pamoja? Alafu umesikia wanakopesha mikopo, sawa? Na ukaenda kwa tapeli na akachukua, ukamkabidhi ile hati ili akupe pesa, na akafanikiwa kuchukua ile hati na asikupe pesa. Sawa. Na ukarudi nyumbani kwako, ile nyumba inakuwa ya nani? Umenielewa? Hapo umenielewa vizuri eh? Kwa sababu swala la agano, unapopeleka sadaka yako ni sawa unapeleka hati ya maisha yako. Kwa ukitoa kwenye sehemu ambayo ipo madhabahu ya shetani, hata kama nje wanasema wanamwabudu Bwana, ukakosea ukatoa mahali ambapo Bwana hayupo, au hata kama hiyo hapana madhabahu ya kipepo, akafanikiwa muhesabu sadaka au anayehusika na sadaka akawa kipepo, akakamata ile sadaka, amekamata hati ya maisha yako. Unashangaa. Haleluya. Ukienda kwa Mungu ukamuuliza Mungu ilikuwaje mpaka nikasema, ni wewe mwenyewe ulienda kujikabidhi. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Makosa ya kisadaka yana undani wake na yana adhabu zake za pekee. Na ndio maana unaweza ukashangaa unatoa sadaka sehemu sahihi nyingi na sadaka moja umetoa sehemu isiyo sahihi na imekamata maisha yako. Kama hujafunguliwa kwenye kile kifungo, maana yake unazotoa kwenye sahihi hizi haziwezi kushuka baraka kwa sababu na kifungo ndani yako. Ni mfungwa wa sehemu fulani. Mungu huwa hawezi kushusha baraka au mafanikio kwa aliyefungwa. Tunaelewana eh? Haleluya.
Amina.
Umenielewa eh?
Amina.
Kwa Mungu hata kama umefanya vizuri sana, kama kuna kifungu hujafunguliwa cha uchumi, kuna mahali ulijifunga, hata kama ulifunguliwa kabla hajachia baraka, anataka kuachilia wewe ukajifunga sehemu. Mungu anasitisha baraka kwanza mpaka ufunguliwe, ndipo anaachilia baraka. Vipi, pagumu? Pagumu eti? Nyinyi mnafanya mambo ya kawaida. Ngoja tuangalie kwenye Zekaria inasema. Zekaria sura ya 9 mstari ule wa 11 na wa 12. Mungu akusaidia kwenye masomo ya sadaka ya kufungia mwaka ambayo Mungu ameachilia.
Uweze kuelewa. Mungu sioni baraka yako. Asema wewe ni mfungwa. Sasa nakuacheje baraka wewe mfungwa? Nasema nimefungwa wapi? Ulienda kutoa usikotakiwa kutoa. Zekaria sura ya 9. Zekaria sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lisilo na maji. Mstari wa 12, irudieni ngome enyi wafungwa watumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia mara dufu. Ukiwa mfungwa arudishi mpaka ufunguliwe kwanza. Pagumu. Watu wengi wameishia hapo. Wamekwamia hapo. Ngoja nisiendelee mbele, nisimame kidogo hapo. Semezane kidogo hapo pagumu ambapo mnaona pagumu. Kwa sababu Mungu anapotaka kumwachilia mafanikio mtu, anahitaji utakatifu kama nilivyoanza kufundisha, sawa? Na anahitaji apate nafasi ndani. Kwa namna hii anataka awe mwamuzi ndani. Sasa hawezi kuwa na Mungu, hawezi kushirikiana na shetani. Si ndivyo Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tunaelewana? Ile unaloliona wewe ni tatizo dogo, yaani umekosea padogo na hutaki kurekebisha padogo. Mungu analiona ndio tatizo kubwa litalosababisha mafanikio yake yasiwe mafanikio. Kwa ananyamaza. Ndio Mungu uliniambia Januari, uliniambia Januari kapita, ukaniambia Februari kapita, umeniambia Juni kapita, sasa ni Disemba. Mungu, mbona sasa sioni? Sio kwamba alikosea, ni kweli alikuwa na mpango mzuri wa kukupa, lakini shida ulipoingia kwenye matatizo au kuna masuala ya kiuchumi ambayo kufunguka yamesababisha Mungu akose nafasi na akose imani na wewe kwamba shetani asije akakutumia kupitia hayo mafanikio na Mungu akapata shida kwa sababu ya mafanikio. Haleluya.
Amina.
Mzani Mungu ajifunzaje? Alijifunza na yeye. Aliwahi mpa Sulemani mafanikio, akaleta miungu 700 ndani ya Israeli. Alinunua miungu 700. Miungu mia ngapi? 700. 700. Kwa kulikuwa na ibada nje na Mungu 700 ajili ya miungu mingine walioleta wengine. Milima karibu 700 ilisimamishwa sanamu kubwa ya miungu hii, na ibada zikaanza kufanyika na sadaka zikaanza kutolewa. Baraka za wana wa Israeli zikaanza kutolewa kwenye miungu 700 ambayo imetokana na mafanikio ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna michakato Mungu anaiweka, kuna michakato naisimamisha, unaanza kuishangaa. Kwa nini Mungu amesisha? Anajua, ameshajifunzaga wanadamu wanapofanya. Ndio Mungu, kesho kutwa nitajitahidi, hata kage ya mdomo nataka matendo. Sasa naenda kaangalia kwenye somo letu tulipokuwa tunaanza, nilikwambia unapochukulia swala la uchumi usichukulie kama ni tatizo, chukulia kama ugonjwa ambao unaweza kukua. Si unakumbuka? Ukichukulia kama tatizo peke yake hauwezi kulitatua kwa sababu unaonekana ni kawaida. Chukulia kama ugonjwa ambao unaweza kukua. Na nilikwambia, nilijaribu kugusia, yapo matatizo ya kiuchumi ambayo shetani ameweka ni kwa sababu ya uchumi. Vipo vifungo vya uchumi ambavyo ndio vimebeba magonjwa. Kikiondoka, kinapoondoka kifungo cha uchumi kafunguliwa kwenye uchumi, na magonjwa yanatoka kwenye familia. Kuna matatizo yamekuja, ukiyaona hayaonyeshi kama ni uchumi, tatizo lake ni uchumi, lakini unapokuja kutatulia tatizo la uchumi ndipo unaanza kushangaa na matatizo mengine yaliyo nje na uchumi, kumbe kiti chake kilikuwa ni uchumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali usipotengeneza huko huwezi kufunguliwa sehemu nyingine. Na ndio maana ukisema nataka nife maskini, ni sawa, sio shida, sio shida, sio shida, lakini utakuanzia matatizo mengi sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ni lazima uanze kushuka ndani yako, fuatilia maisha yako. Hebu tazama kwa undani sana. Fuatilia njia zako. Unapoona kuna tupinzani pinzani kwa uchumi, hebu muombe Mungu akupe nafasi ya kufahamu. Muulize Mungu azungumze na wewe. Kuna wakati mwingine usitake tu kutoka kwa Mungu. Mungu nataka unifungue. Sababu ni nini? Unasikia Ibrahim anasema, nipateje kujua kama hizo ahadi ulizosema ni haki yangu zitakuwa? Haleluya.
Amina.
Kuna shida wapi? Kuna shida wapi? Kuna shida wapi? Kuna shida wapi? Kwa sababu Mungu akiingia namna hii atahitaji kusikilizana kwenye masuala ya uchumi. Siku naacha kumsikiliza Mungu ndio siku uchumi unakufa. Ndio siku mafanikio yanakufa. Ndipo kwa hii sadaka ilivyo. Ujuage kabisa mpendo wangu, kama vile Israeli wakiacha kumsikiliza wanapigwa, wanatoka kwenye nchi yao. Siku akimtii Mungu anawarudisha tena kwenye nchi yao. Sio hivyo? Na haya mafanikio yako hivyo hivyo ambayo yanatumika kama njia. Yanatumika kama nini? Kama njia. Si Mungu yupo tu kwa ajili ya kuwa mwamuzi pamoja na wewe, lakini unahakika kabisa siku ukiacha kumsikiliza ukaanza kukataa kushaurika, ukasema unajua Mungu nasema nifanye hiki, nasema nikajumua, wakati kuna watu wana shida huko, ndugu zangu anasema nitume sijui hela gani, sijui wana shida sijui kwenye nini. Atahitaji kuingia na kushughulika na wewe kwenye uchumi. Haleluya. Unajua mume wangu, sinajua mtoto wangu amefanya nini, na hilo sifahamu. Basi toa hela, peleka uone. Siku napeleka hayo mafanikio, ndio siku Mungu anaua uchumi. Kila kitu kina sheria zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo unakuta wengine wanafukuzwa kazi. Ni rahisi sana kusikia kwa Mungu, lakini kufanya mchakato mpaka ukafikia kwenye sadaka. Ukifanikiwa hapo, ujue kabisa maisha yako hayatakuwa ya mepesi. Yatakuwa makubwa, yatakuwa na uzito. Lakini kuna shida nyingi utapunguza. Hakuna utachohitaji ukakosa na uweze kupungukiwa. Lakini utaposhindwa kutimiza hili jambo, fahamu kabisa. Kwa kama mpendwa wangu, Mungu aliwahi kutumia kama ilikuwa ni shilingi 10,000 au ilikuwa ni 100,000 au 500,000, ukashindwa kuwa mwaminifu kwenye ule mchakato, mara ya pili anapokuja hawezi kuja na 500,000, 400,000 au 1,000,000 ya kwanza, atakuja mara mbili ya pale, maana ni sehemu pia ya jaribu lako. Haleluya. Ulishindwa kuwa mwaminifu kwenye 10,000, basi unashangaa na kuambia 50,000, 30,000. Si unataka Mungu akae na wewe kama njia? Si unataka kutokuishiwa? Haleluya. Si unataka kutokuishiwa? Ili usiishiwe lazima ufuate sheria. Zipo kanuni, lazima ujue. Na ningetamani kila mmoja angeweza kufanya hili jambo. Lakini jiulize ni wangapi ambao watakuwa tayari kuvumilia kupata majaribu ya sadaka. Yaani mnakuwaga waaminifu kwenye mambo yote lakini sio kwenye sadaka. Mengine mnakuwa waaminifu lakini kwenye sadaka sijui. Lakini tukisema tuanze kuhesabu hata kwenye namna ya zaka, wote nyinyi mna deni la zaka, wote. Wote ni wezi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kila mmoja ni mwizi hapa, ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Mwingine ameba nyingi, mwingine kidogo. Wote ni wezi. Sasa hiyo ni zaka tu. Sasa sadaka hii ina mchakato wake. Zaka peke yake wewe mwizi. Fikiria upande huu. Kwa kama ni magereza ya Mungu, nyinyi nyote mlikuwa ndani. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Sasa jiulize, unaweza kweli kwa namna hii? Kwa sababu hili si jambo la kila mmoja anaweza kalipokea.
Sio kila mmoja. Sio kila mmoja. Sio kila mmoja. Sio kila mmoja. Lakini kuna namna Mungu ukishafika namna hii lazima hata ufahamu wako atataka kubadilisha, kwa sababu atataka kupeleka kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Kama atusaidia hapa kutuvusha, lakini itategemea na wewe namna ambavyo uko tayari kuvuka. Uko tayari kujaribiwa kwa ajili ya hii. Uko tayari kutembea kwa jinsi hii. Na ndio maana ukiangalia watu wengi matajiri ambao Mungu amewahi kuwafanikisha kwa jinsi hii ni wachache sana. Sio wengi sana. Lakini wana utajiri ambao haurudiki nyuma. Hata ukimtazama unamshangaa imekuwaje amefika mahali alipofika. Kwani ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye. Na yeye pamoja na utajiri wake anakuwa mnyenyekevu kama hana hela. Sasa unakuta umeshika hela kidogo, mabega amepanda, anataka kupita kichwa. Sielewi Mungu ameachilia hii somo, kuna watu wanataka kuwainua. Inawezekana. Kuna watu wanataka kuwainua. Sasa ndio hao unakuta sasa mabega amepita masikio, amepita hadi kichwa. Haleluya.
Amina.
Mungu akusaidie. Ukipata nafasi, Mungu amekupa nafasi hii. Lakini swala la kutoka kwenye uchumi, hakikisha kila mmoja anaingia kuomba na kumsihi Mungu kwa jinsi hii. Hata kama Mungu hatatupa mwendelezo wa masomo ya sadaka ya jinsi hii, lakini wewe endelea kupata nafasi kutumia msingi wa somo hili kwanza kutembea. Inawezekana tukaingia kwenye vipengele vingine, sio hiki, lakini Mungu akupe nafasi kushughulikia, kuomba, kuona unawajibika kwa ajili ya familia.